Kwa nini Urusi? Dunia iko upande wa Urusi. Urusi hakusimamia mauaji ya viongozi wetu. Marekani ndio ilisimamia mauaji ya Muammar Colonel Gaddafi. Lakini pia sio tu walimuua, walichukua mpaka tani 247 ya dhahabu na almasi. Mpaka sasa Libya imegeuka kuwa jehanamu ndogo hapa duniani. Kuna kila aina ya unyama unafanyika pale na hakuna anayejali kinachoendelea nchini Libya mpaka sasa. Urusi hakuchukua Waafrika utumwani. Mtu yeyote ambaye alikuulia mababu zako hawezi kuwa ndugu yako ama kujenga urafiki naye, labda kama kichwa chako akili zimehama. Marekani alisimamia utumwa kwa miaka 450. Marekani imejengwa na watumwa, lakini leo hii tumesahau hayo. Marekani hajawahi kuomba msamaha kwa Waafrika, hawajawahi kulipa fidia. Tena Waafrika ndio tunampigia magoti Marekani kila kukicha. Yes, ndio baba yenu wa dunia. Kim Jong Un aliwahi kusema ya kwamba kuliko kumwabudu Marekani ni bora kula nyasi na sio vinginevyo. Urusi alimsaidia sana Nyerere. Urusi na China ndio waliompa akili Nyerere, akili ya kuwatambua manyang'au, na akaja na ujamaa na kujitegemea. Tunapaswa Watanzania kujenga sustainable economy, sio tu kila kuwategemea wazungu. Ni hatari mno. Mbeleni kuna giza, mbeleni ni mateso, mbeleni ni maisha magumu kwa Waafrika. Mara nyingi wazungu wakimalizana huko wanakujaga Afrika, na hawa viongozi wetu ambao kazi kujisifu wamesoma, hawa ni balaa tupu. Urusi alimsaidia sana Haile Selassie, lakini baadaye manyang'au ambao walimlea Haile Selassie akakuwa wakaja kumuua na kumzika chooni kwa kuwafarakanisha Waafrika na Waafrika kuanza kugombana wao kwa wao. Ethiopia imeendelea kusimama na Urusi mpaka leo, na Ethiopia ndio taifa pekee Afrika ambalo lina misimamo dhidi ya manyang'au na sio vinginevyo. Marekani anataka kutuchagulia Waafrika mtu wa kuongea naye. Marekani na Umoja wa Ulaya wanataka tusiongee na Urusi, tusiongee na China, tusiongee na Iran. Wamegeuza dunia ya kwao kutekeleza ajenda zao na kutekeleza unyonyaji. Urusi alimsaidia sana Nkrumah miaka ya mwanzoni, mzalendo wa kweli, msomi Nkrumah, mwana wa Afrika, muasisi wa Umoja wa Afrika. Alipinduliwa ugenini na akafia ugenini. Alipinduliwa mwaka 1966, mapinduzi ambayo yalipangwa Washington na kuboreshwa Uingereza na kutekelezwa Afrika. Lengo kubwa ni kuzuia siasa za ujamaa, communism, barani Afrika. Leo tumewafanya marafiki zetu na tumewakaribisha mpaka chumbani na tunakula nao watu ambao walinyonga wa Afrika na kusababisha maisha magumu Afrika mpaka leo hii. Urusi alimsaidia sana Joaquim Chissano na Samora. Urusi alimsaidia sana Neto Angola. Marekani na manyang'au wengine, yani Umoja wa Ulaya, wakaunda ugaidi ndani ya Angola ili mradi tu Angola isitawalike. Wakamtengeneza vyema Savimbi na kumpa pesa nyingi na kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilidumu kwa miaka 27 toka mwaka 1975 mpaka 2002. Baada ya Savimbi kufika tamati kwa kupigwa risasi, alisimama na Angola ni Urusi na China. Hakuwahi kuwachukua Waafrika utumwani. Urusi ilimsaidia sana China kipindi cha shida. Baada ya Mao Zedong kuingia madarakani mwaka 1949 na kumtimua kibaraka wa Marekani Chiang Kai-shek, Umoja wa Kimataifa ulimtenga China na kutengeneza mazingira magumu kwa China, na mwaka 1950 China wakaingia kwenye janga la njaa. Aliyesimama na China ni Urusi na sio vinginevyo. Urusi aliwasaidia wazungu kumuondoa Hitler madarakani. Adolf Alois Hitler alikuwa anawamaliza wazungu na Uingereza na Ufaransa walikuwa tayari wamemshindwa Adolf Alois Hitler mwaka 1939 na 1945. Aliyemuondoa Adolf Alois Hitler alikuwa ni Urusi nyakati za utawala wa Joseph Stalin, na walikubaliana kumpa Urusi Kaliningrad na Ujerumani baada ya vita kuisha. Sema tu wazungu binafsi unawasumbua. Urusi alimsaidia sana Korea Kaskazini. Mwaka 1950 Marekani kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi Korea Kusini na mataifa ya Ulaya walianzisha vita dhidi ya Korea Kaskazini, lakini Urusi na China walimsaidia Korea Kaskazini mpaka vita vikaisha mwaka 1950. Urusi alimsaidia sana Vietnam na Iran. Urusi alimsaidia sana Cuba. Bila Urusi mwaka 1960 Cuba usingeona Cuba ipo pale. Marekani ameiwekea Cuba vikwazo mwaka wa 70 sasa. Waliokuwa karibu na Cuba mpaka leo ni Urusi. Ndio maana kwa heshima Urusi wamejenga sanamu la Fidel Castro huko Moscow.
Mbali na yote, Urusi ameisaidia dunia katika mambo mengi mno. Sema tu Marekani na Umoja wa Ulaya wanataka rasilimali za Urusi na hawazipati kirahisi tangu mwaka wa 1800. Marekani wanataka kuigawa Urusi kama alivyosema Putin mwaka 2014 na mwaka 2022 akarudia hotuba yake. Urusi ilimsaidia sana Venezuela. Mpaka leo Venezuela wanalindwa na Urusi. Marekani amepambana akiyataka mafuta Venezuela kwa miaka 50 sasa, lakini imeshindikana. Kwa taarifa ni kwamba mwaka 2018 Urusi ilipeleka T-160 kukaa pale, na mpaka leo rais wa Venezuela analindwa na Wagner. Huyo ndio Urusi, taifa kubwa lenye kujitambua na sio vinginevyo. Urusi alimsaidia sana Guinea, Burkina Faso, Mali, Sudan, Afrika ya Kati, Afrika Kusini kipindi cha apartheid na Mozambiki. Kuchagua upande sio tatizo, ila kuwa upande wa manyang'au, wahuni, wabakaji wakubwa ambao waliwatumia Waafrika kama watumwa kwa miaka 450 na waliua wazee wetu na kutawala Afrika, hilo ndio tatizo kubwa. Hivyo sioni tatizo kwa Urusi barani Afrika. Mfumo wa Babylon na maisha magumu kwa binadamu. Nikwambie hivi, mfumo wa Babylon na maisha magumu kwa binadamu, kitabu kipo njiani, kitauzwa bei ya Mwafrika, yani shilingi 20,000 tu. Weka oda yako mapema. Pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, yani shilingi 25,000. Pata kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, bei ya mtoto wa mkulima shilingi 30,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0762155025 na 0787145265. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.